Ni Ijumaa nyingine tena tarehe 26 2016. Karibu AyoTV katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Jambo Leo, katika ukurasa wa mbele limeandika yasemekana hudungua na kusepa, polisi waapa kusaka walioua wenzao. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema JPM apewa masharti kuvunja ukuta, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Viongozi wanawake wapinga maandamano. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti ambayo inasema serikali yakana kuwa na ugomvi na vyama, mwanaume abeba mwili wa mkewe kilomita 12. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari ambayo inasema Simbo atoa ya moyoni kuhusu Olimpiki. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini tukiangalia katika ukurasa wake wa ndani, habari inayosema muuaji wa polisi CRDB Mbande ajulikana siku tatu baada ya mauaji ya askari polisi wanne kwenye tawi la benki la CRDB Mbande wilayani Temeke. Jambo Leo imepata sifa za muuaji wa askari hao. Siku tatu baada ya mauaji ya askari polisi wanne kwenye tawi la benki ya CRDB Mbande wilayani Temeke, Jambo Leo imepata sifa za muuaji wa askari hao. Kwa mujibu wa uchunguzi wa gazeti hili, ndani ya jeshi la polisi, anayehusika na mauaji ya polisi hao ni mtu anayefahamika, licha ya kwamba tukio la Mbande si la kwanza. Habari zaidi zilieleza kuwa muuaji huyo mwenye taaluma ya udunguaji amekuwa akibadili mitindo ya kutekeleza uhalifu huo, ambapo juzi inadaiwa alikuwa eneo la tukio mapema akiwa amevalia gauni aina ya dera ili kuficha silaha kabla ya kuvua wakati wa tukio. Baadhi ya askari polisi waliodai kumfahamu lakini kwa masharti ya kutotajwa majina walisema mdunguaji huyo amehusika kwenye matukio kadhaa ya ujambazi na kupora silaha nchini. Muuaji si mara ya kwanza kufanya matukio ya kijambazi, ana ujuzi wa kijasusi, alisema mmoja wa askari hao. Ni habari hii mojawapo ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga Jamii nalo leo limeandika simanzi, vilio, huzuni vya tawala polisi waliouawa wakiwa Dar, msako mkali wa kukamata wauaji waendelea. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 na wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kiama cha bidhaa feki za Kichina chaja. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 na unaweza kuisoma kwa undani zaidi. Bosi mpya usalama wa taifa akabiliwa na changamoto 4. Ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukimalizia na habari ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Pluijm wasema tumejipanga kwa mashambulizi. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia katika ukurasa wa 8, habari inasema simanzi, vilio, msiba wa polisi. Simanzi, vilio na majonzi vilitawala jana wakati majeneza yaliyohifadhi miili ya askari polisi watatu kati ya wanne waliouawa jijini Dar es Salaam yalipofikishwa kwenye viwanja vya polisi Barracks jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Usiku wa kuamkia juzi, askari wanne wa jeshi hilo waliuawa kwa kupigwa risasi na raia wawili na kujeruhiwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wakati wakibadilishana lindo kwenye eneo la tawi la benki ya CRDB Mbande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Askari waliouawa ni Koplo Yahya Malima, Constable Tito Mapunda, Constable Kastoni Lupanga na Koplo Hatibu ambaye mwili haukuwepo kwenye shughuli hiyo kutokana na kuchukuliwa mapema na familia yake. Mamia ya watu wakiwemo askari na wanafamilia walioongozwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba walipatwa na hali hiyo baada ya magari matatu kuwasili, kila moja likiwa na jeneza lake, huku kukiwa na ulinzi mkali eneo hilo. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kihusiki na mauaji ya askari wanne wa jeshi la polisi yaliyotokea Jumatano usiku Mbande wilaya Temeke jijini Dar es Salaam. Tamko la chama hicho limetoka ikiwa ni siku moja baada ya jeshi hilo kuhusisha vifo vya askari hao na visasi vya kisiasa ikiwemo kuzuiwa kwa maandamano ya Operesheni Ukuta. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari jana, mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu alisema chama hicho hakijahusika kwa namna yoyote na mauaji ya askari hao na kimesikitishwa na vifo hivyo. Lissu alisema wanasikitika kutuhumiwa kuhusika katika mauaji hayo wakati hawahusiki, jeshi hilo likiwa halijawapata tuhumia wa tukio hilo na halijafanya uchunguzi. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema Kiama cha bidhaa feki za China chaja. Serikali inaandaa mkakati wa kuhakikisha bidhaa feki kutoka China haziuzwi tena nchini. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji iko kwenye mazungumzo na serikali ya China ili kupata njia bora ya kuzuia bidhaa bandia na hafifu kutoka huko kuingiza soko la Tanzania. Katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Adleham Meru aliyasema hayo wiki hii katika mahojiano maalum na Nipashe kuhusu utekelezaji wa sera, mipango na usimamizi wa sheria unaofanywa na serikali ya Tanzania kuelekea kuwa nchi ya viwanda. Tanzania tunafanya mazungumzo na China ili kufanikisha makubaliano kati ya TBS, Shirika la Viwango Tanzania na Shirika la Ukaguzi la China ili wasaidie kwenye ukaguzi bidhaa za China kabla hazijapakiwa kwenye meli kusafirishwa kuja Tanzania. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema bosi mpya usalama wa taifa akabiliwa na changamoto nne. Siku moja baada ya Rais John Magufuli kumteua Dr. Modestus Francis Kipilimba kwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, mdau wa masuala ya ulinzi Almasi Maige ameeleza changamoto zitakazomkabili mkurugenzi huyo katika ajira yake mpya. Rais Magufuli juzi alimteua Dr. Kipilimba kushika nafasi hiyo nyeti iliyoachwa wazi na Rashidi Othmani ambaye alistaafu wiki iliyopita. Akizungumza na Nipashe kuhusu uteuzi huo jana, Maige alisema rais ameteua mtu mzalendo, mwadilifu na mwajibikaji ambaye siku zote ameweka utaifa mbele katika maeneo yote aliyofanya kazi, ameacha alama hizo. Maige ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa chama cha kampuni binafsi za ulinzi alisema Dr. Kipilimba ameteuliwa kuongoza idara ya usalama wa taifa katika kipindi chenye changamoto mbalimbali, ikiwemo katika kipindi hichi cha joto la kisiasa nchini likiwa limepanda kutokana na maandamano na mikutano ya umoja wa kupinga udikteta Tanzania UKUTA vilivyoitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Septemba mosi mwaka huu. Mbali na UKUTA, Maige alizitaja changamoto zingine kuwa ni kutetereka kwa hali ya amani nchini, wananchi kutotii utawala wa sheria bila shuruti na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Lakini katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili kuna habari nyingine ambayo inasema majanga mawili zaidi waliotimuliwa UDOM. Serikali imesema wanafunzi 290 waliokuwa wakisoma kozi maalum ya stashahada ya walimu wa masomo ya sayansi katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM watahamishiwa kwenye vyuo vya ualimu kuchukua stashahada ya fani hiyo kwa kuwa hawana sifa za kupata mafunzo ya walimu wa shule za sekondari. Aidha, serikali imesema wanafunzi hao watalazimika kujilipia ada wenyewe kwa kuwa hawana sifa ya kupata mkopo kutoka bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Msimamo huo ulitolewa jana jijini na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Dr. Leonard Akwilapo wakati akitoa ufafanuzi wa uamuzi uliofanywa na waziri wake Profesa Joyce Ndalichako wa kuondoa UDOM wanafunzi 7805 Juni. Dr. Akwilapo alisema wanafunzi waliokuwa wanachukua stashahada ya ualimu wa sekondari na kukosa sifa ni 290, ambapo kati yao 269 walikuwa na daraja la kwanza mpaka la tatu. Alisema wanafunzi hao wamepangiwa kuanza masomo ya ualimu wa shule za msingi katika chuo cha ualimu Mtwara. Alisema wanafunzi hao wamepangiwa kuanza masomo ya ualimu wa shule ya msingi katika chuo cha ualimu Mtwara. Alisema wanafunzi 21 hawajapangiwa vyuo kwa sababu wana daraja la 4 katika matokeo ya mtihani ya kidato cha 4. Alisema kundi la pili ni la wanafunzi wanaochukua stashahada ya ualimu wa shule za msingi ambao walieleza waombe mafunzo watakayoona yanafaa kulingana na ufaulu wao kupitia Baraza la Taifa la Mafunzo ya Ufundi NACTE. Na ni habari hiyo moja hapo ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Lakini tukimalizia na habari nyingine inasema Wizara ya Mhagama ya kwanza kutua Dodoma. Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu Jenista Mhagama amekuwa wa kwanza kutekeleza agizo la Rais John Magufuli kuhamia Dodoma. Mhagama amesema wizara nyingine zitahamia Dodoma kwa awamu, hata hivyo, ili kutovuruga bajeti ya mwaka 2016 2017. Mhagama ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA alisema hayo mjini Dodoma jana wakati kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC ilipokuwa ikipitia hesabu za mamlaka hiyo. Alisema yeye na naibu wake wawili Anthony Mavunde na Dr. Abdalla Possi wametekeleza agizo hilo. Aidha alisema nyumba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ipo ukingoni kumalizika. Mhagama ambaye pia ni mbunge wa Peramiho CCM alisema serikali imeamua kuhamia Dodoma kwa awamu, lengo likiwa ni kutovuruga bajeti ya serikali ya mwaka 2016 2017.
Na ni habari zote hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi nalo leo limeandika Ukawa ACT wataka Magufuli afute siasa. Vyama hivyo vyenye wabunge vimemtaka rais awasilishe muswada bungeni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema Rasi Makonda ataka wahalifu wagongwe, risasi za rindima kesi ya Uamsho Kisutu. Lakini pia kuna habari inasema Mhagama mtangulia waziri mkuu kuhamia makao makuu Dodoma, mahakama ya amuru Sheikh Issa Ponda atangazwe magazetini. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema waliotimuliwa UDOM kusomea walimu wa msingi. Na katika michezo kuna habari inasema Stars ya Simba Yanga haitufikishi kokote, Simba asema miguu iligomea Rio. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Majira nalo katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika Chadema watoa suluhu ya ukuta, wapinga amri ya polisi kuzuia mikutano ya ndani, wadai wanachofanya kina uhusiano na mauaji. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa wa mbele ambayo inasema Ukawa asema tutarudi bungeni, Mbatia azungumzia sababu za uamuzi huo. Ni habari pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema wanafunzi 6305 warudishwa masomoni UDOM. Taifa ufukweni waahidi ushindi leo. Lakini pia kuna habari inasema mwalimu wafuasi 17 Chadema wakamatwa Simiyu, majangili tafuteni kazi nyingine, yasema serikali. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu nalo katika ukurasa wa mbele limeandika vuguvugu ya ukuta, viongozi wa dini kutinga kwa JPM. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema 200 walioachwa UDOM wapangiwa vyuo, vilio simanzi vifo vya polisi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, kuna habari inayosema Julio afunguka kipigo cha toto. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima nalo leo limeandika waliotumbuliwa waifilisi serikali, waendelea kulipwa mishahara wakisubiri uchunguzi, kupangiwa kazi nyingine. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Chadema ni ukuta tu. Ni habari hiyo ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. CCM vinara uporaji viwanja. Lakini pia kuna habari inasema Waziri Mwigulu ibua mjadala, waliotimuliwa UDOM wapangiwa vyuo. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema TFF yaigomea Azam FC. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, lakini unaweza kuzisoma katika kurasa zake za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Habari Leo nalo limeandika amani kwanza, Msuya Warioba Lowassa wanena, umoja wa wanawake wapinga siasa za vurugu, LHRC yashauri vyama vishindane kwa hoja. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Magufuli atoa milioni 10 za rambirambi kwa familia za polisi waliouawa, 1450 waliokosa sifa UDOM wapelekwa vyuo vya ualimu wa msingi. Lakini pia kuna habari ya mchezo ambayo inasema wanariadha wa Tanzania waliowasili jana wakitokea Brazil walikoshiriki Olimpiki. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake mbele limeandika wabunge wa kafu wagomea ukuta, Dr. Mwakyembe atoa onyo kali. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema askari waliouawa waagwa, Maalim Seif apewa siku 7 kujieleza. Lakini pia kuna habari nyingine inasema JPM asema vita dhidi ya rushwa itadumu. Na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Na katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile lina story tu nyingi. Na katika magazeti ya michezo tukianza na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika Hey Mo amzidi maarifa Manji. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na unaweza kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Tambwe yapima makali ya Mavugo, Mbeya City kama Simba kabisa. Lakini pia kuna habari inasema Balotelli atua Old Trafford. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema bye bye Johat azua majonzi Man City. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti.
Gazeti la Bingwa nalo limeandika ajibu Mavugo awekwa kitimoto Simba, mwenye kuzingua benchi litawahusu. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema mzee Akilimali ashusha pumzi, awatoa hofu mashabiki Yanga, asema vichapo vitarudi VPL. Ni habari ambayo unaweza kuisoma pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Kocha Umoji aanika siri za Kichuya, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa, anasema Ronaldo awaburuza Bale, Griezmann mwanasoka bora Ulaya. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema utampenda Ronaldo awaburuza Griezmann, Bale mchezaji bora Ulaya. Habari nyingine inasema makundi UEFA hadharani, Arsenal Leicester uhakika, Man City kazi ipo. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Tukimalizia na gazeti la Champion nalo limeandika ajibu Mavugo akinukisha Simba, Omoja chachamaa aitisha kikao, Mavugo akirikosa aomba msamaha. Ni habari kubwa kabisa ambayo imeandikwa katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema TFF yaitishia kumfungia Manji miaka 10, Simba Sport Club yaipiga bao Yanga mapema. Lakini pia kuna habari inasema beki Simba aliyepasuka kichwa hatua Tanga apotea, Ronaldo mchezaji bora Ulaya. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion nimeandika shabiki acha kazi Kisawenga, makundi Ulaya, Man City yapangwa na Barcelona. Lakini pia kuna habari inasema Ronaldo mchezaji bora Ulaya. Ni habari zote hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na gazeti la Champion linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV, lakini mtu wangu wa nguvu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Vodacom bado anaendelea na promotion yao kama Tampunga. Mtu wangu unaweza kuendelea kujipatia fedha kutoka Vodacom kwa kuandika tu neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali kutoka Vodacom. Lakini unaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.